Kuanzia Ijumaa hii hapo kesho, huduma za matatu na bodaboda kote nchini zitakuwa kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni pekee kila siku, ili kuzingatia amri ya kutotoka nje iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta.
Tunapandisha na asilimia 60 kuanzia kesho, 60% fare hike. Number 2, tunaanza kuoperate kuanzia saa 12 hadi saa 12 jioni. By saa 12 jioni magari zote ziwe parking.
Wahudumu wa matatu na bodaboda hata hivyo wanalalamikia amri hiyo wakisema itawaathiri pakubwa.
We know that Wakenya wengi ile pesa wanatengeneza asubuhi ndio inaliwa jioni. And we don't want this scourge to spread to a level whereby tutapata lockdown juu afadhali, najua Wakenya wengi wanasema afadhali wapatane na corona kuliko kukufa na njaa kwa nyumba.
Wananchi nao kwa upande wao wakiwa na maoni mseto kuhusiana na amri hiyo.
Sasa wakisema watu tuende kwa nyumba tukaa hapo kwa nyumba, na kuna mtu maybe anazunguza chai na maandazi mpaka saa hiyo masaa amesema tufunge saa 1, nazunguza maandazi na chai ndio apate riziki yake. Watoto wote wako nje hapa. Sasa unapata mtu wako na watoto kama 5, wote wako na hao watoto, unajua wakiwa kwa nyumba ni gharama, chakula sasa inakuwa expensive. Sasa tukikaa hivyo tulikuwa tunaomba serikali maybe hiyo pesa imekuja kama msaada tupewe. Kuna ile kitu tunasema huduma namba ile ilikuja, kila mtu awekewe pesa kama ni 20,000 awekewe kwa simu yake, aenda akae kwa nyumba, akifinja kwa M-Pesa anatoa hiyo chakula kwa duka, anaenda anakula. Lakini sasa tukienda kukaa kwa nyumba, watoto ndio hawa, pesa hakuna. Sasa tutakaa namna gani? Hiyo sasa ni kufanya insecurity inakuwa very poor, watu wataanza kuibia watu. Sasa unajua sio kupenda kwa watu.
Kwa mujibu wa amri ya rais na marufuku ya kutotoka nje, watu walioorodheshwa kwenye makundi yanayotoa huduma muhimu ndio pekee wataruhusiwa kuwa nje. Wahudumu wote wa afya ni miongoni mwa watu wanaotoa huduma muhimu, hasa wakati huu wa maambukizi ya virusi vya homa ya korona, pamoja na maafisa wa polisi, pia yeyote katika idara ya usalama wa taifa. Aidha, katika maeneo ya mashinani kuna wahudumu wa afya ya umma. Hawa ni viongozi wa kimatibabu katika kila kaunti pamoja na wafanyikazi wanaoendeleza usafi mijini. Japo kuna tishio la ugonjwa wa korona, magonjwa mengine pia yapo. Hivyo basi maduka ya kuuza dawa kote nchini yatasalia wazi usiku na mchana. Hata hivyo, ni maduka yenye leseni kutoka kwa idara ya afya pekee yatakayoruhusiwa kuendelea kuuza. Ili uweze kupata taarifa kemkem kuhusiana na janga la korona nchini na duniani, wanahabari wamepewa nafasi kuendelea na kazi kama kawaida usiku na mchana, pamoja na watoaji huduma za nguvu za umeme, haswa wafanyikazi wa kampuni ya umeme nchini Kenya Power. Hoteli au mikahawa ya kuuza vyakula itafunguliwa na hata wasambazaji vyakula au bidhaa za kutengenezea chakula pia wamepewa kibali, huku maduka ya jumla na maeneo ya biashara ya jumla pia yakifunguliwa. Wafanyikazi wa maeneo ya kuuza mafuta ya magari, mafuta taa na gesi wataruhusiwa kuendelea kufanya kazi bila kutatizwa, na pia wafanyikazi wa kampuni za utoaji huduma za mawasiliano kama vile Safaricom, Airtel na Telcom, wakiwemo watoaji huduma za mtandao, wataruhusiwa kufanya kazi hata usiku. Benki na kampuni za utoaji huduma za kifedha zitaendelea kufanya kazi kama kawaida. Vilevile wazima moto na wafanyikazi wa huduma za dharura. Walinzi wa kampuni za kibinafsi zilizosajiliwa, haswa wale wanaolinda mitaani, mijengo na kampuni za kibinafsi wataendelea kuchapa kazi. Je, upo kwenye orodha hii? Iwapo kazi unayofanya haijaorodheshwa, unaombwa katika kipindi hiki uhakikishe umemaliza shughuli zako mapema na kurejea nyumbani kabla ya saa 1 jioni kila usiku. Haya yote ni kwa ajili ya kupunguza maambukizi ya virusi vya korona. Dennis Matara, K24, saa 1.